Wakikuambia hata sisi tulijaribu tukashindwa, waambie mimi sio ninyi. Alafu aluta continua, endelea kupambana mpaka siku itakapofika ndoto zako zote kukamilika. Hii ni Global Online TV. Oh yes, karibu sana katika Global Leo. Mimi ni Mr. Leo, naitwa Joel Mbumi kwa kushirikiana na Walusanga Ndaki. Kazi yetu ni moja tu, kukusogezea karibu yako popote pale ulipo duniani matukio yaliyojiri katika tarehe husika. Siku kama ya leo, Aprili 19 mwaka 2000, nchini Ufilipino kule, ndege ya shirika la Air Philippines safari namba GAP 541 ilianguka jijini Samal, Davao del Norte ikijitayarisha kutua, ambapo iliua watu takriban 131. Ndege hiyo iliyokuwa na usajili wa Boeing 737-2H4 ilikuwa ikisafiri kutoka uwanja wa kimataifa wa Ninoy Aquino kwenda uwanja wa kimataifa wa Francisco Bangoy jijini Davao nchini humo Ufilipino. Ilikuwa imeondoka jijini Manila saa 5:30 za asubuhi na ikaanza safari yake ya maili 600 kuelekea kusini magharibi mwa Manila. Siku hiyo ya Aprili 19 kama leo mwaka 2000, ndege hiyo ilianguka huko Samal na kuua abiria wote 124 na wafanyakazi 7, na hivyo kuwa ajali mbaya zaidi ya safari za ndege nchini Ufilipino, na ajali ya tatu ikihusisha ndege aina ya Boeing 737-200 baada ya ndege ya shirika la Mandala Airlines safari namba 091 kuanguka miaka mitano nyuma yake, na baadaye shirika la Indian Airlines safari namba 113 na yenyewe pia ilipata ajali. Tukiachana na hiyo sasa tuelekee nchini Marekani ambapo tarehe 19 Aprili mwaka 1982, siku kama ya leo, serikali ya Marekani ikatangaza kupiga marufuku wananchi wake kufanya safari za utalii na kibiashara kwenda nchini Cuba, ikidai serikali ya Cuba inaendesha hujuma katika nchi za Amerika ya Kati. Hatua hiyo inachukuliwa na Marekani ikisema Cuba inatoa misaada ya kijeshi kwa makundi yanayoendesha harakati za mrengo wa kushoto dhidi ya tawala za nchini Colombia, Peru, Chile, Paraguay na nyingine za kusini mwa bara la Amerika. Oh yes, asante sana kwa muda wako kuitazama Global Leo. Mimi ni Mr. Leo kwa kushirikiana na Walusanga Ndaki tumekusogezea hizo hapo kutoka Ufilipino na nchini Marekani. Tarehe kama ya leo Aprili 19, miaka tofauti, matukio kama hayo hapo yalitokea. Yapo mengi sana, lakini sisi tumekusogezea hayo hapo. Kesho nayo pia ni siku, yapo mengine mengi. Tunaweza kuwa karibu kupitia mitandao ya kijamii pia, tunaweza tukaonana huko tukachati zaidi. Instagram na Facebook natumia Joe Arab, JOO_ARAB. Kwa sasa mimi nikutakie siku njema. Kwa heri.